Masanja kwa kushirikiana nasi kwenye hili na kutuunganisha na TANAPA, na baada hapo tukaunganishwa na Miracle Experience. Kwa hiyo sisi kuja hapa, nguvu ya kwanza imeanzia kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini wizara ya pili ambayo naomba nishukuru sana kwa upendo na wameendelea kunilea kwa miaka 8 sasa ni Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imekuwa mstari wa mbele kunisapoti kwa hii kazi kubwa ya kuwakumbusha jukumu la kumlea mtoto anayezaliwa kabla ya wakati. Mimi nilizaliwa kabla ya wakati na nafurahi kuwa hapa kwamba niko hai. Jina lingine naitwa Kulwa lakini huwa silitumii sana. Kwa hiyo furaha yangu kubwa kwamba tuko hapa pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel na mkurugenzi wa Mama na Mtoto Dr. Ahmed Makuani. Wamekuwa wakinilea kwa muda mrefu sasa na nimekuwa nikitekeleza majukumu yangu chini ya uongozi wao. Kwa hiyo singelikuwa uongozi wao wa kuniambia sasa kwenye watoto njiti peleka vifaa tiba, peleka elimu, anzisha namna ambavyo utaweza kuishauri serikali, nisingeweza kuwa hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana Wizara ya Afya kwa kuniunga mkono na kuendelea kunisupport. Wizara ya tatu ambayo naomba nishukuru sana kwa kuendelea kuniunga mkono ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na kipekee kabisa naomba niwashukuru kwa sababu chini ya uongozi wao ndiko sisi NGOs tupo, mashirika yasiyo ya kiserikali, na bila wao kutupa sisi uongozi bora tusingeweza kufanya kazi kwa kujinafasi hivi. Tumetafuta wafadhili wote hawa wamechangia vifaa hivi kutokana na kutengenezewa mazingira rafiki ya kufanya kazi sisi ambao ni mashirika yasiyokuwa kiserikali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakituongoza. Lakini kipekee kabisa niwashukuru kampuni ya Miracle Experience. Leo hii wadau wetu.